Ahmed Ally akiwa anapata picha na mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa ni baada ya mechi ya Simba Queens ikimalizika kwa sare ya goli 1-1. Nao Simba Queens hawa wamefurahi. Bado tukapata nafasi ya kuzungumza na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Wana Simba.
Oh.
Semaji, hujaamini macho yako.
Kwa maana
Wanasema mlikuwa mshashinda, lakini ndio hivyo nao wakafanya yao
ya kusema kweli si aina ya matokeo ambayo tungependa kuyapata katika mechi ya leo, katika mechi ambayo tuliamini ya kwamba tuna ubora wa kuweza kuondoka na alama tatu na tulihitaji alama tatu ili tuweze kuweka matumaini yetu vizuri ya ubingwa, na katika mipango yetu ya kuchukua alama tatu kwa wale wapinzani wetu wa moja kwa moja imekuwa ngumu. Mipango yetu ni kutuchukua alama tatu kwa JKT Tanzania tukapata alama moja. Mpango wetu tuchukue alama tatu kwa Yanga Princess tumechukua alama moja. Na mpango wetu wa mwisho ni kuchukua alama tatu kwa Fountain Gate, bado hatujakutana nao. Hawa ndio wapinzani wetu wa moja kwa moja kwenye ligi hii. Hawa ndio ambao tunagombania nao ubingwa wa ligi kuu hii ya wanawake. Kwa hiyo ili uweze kupata huo ubingwa lazima uwafunge wale ambao unashindana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima hii leo na muhimu hii leo tupata ushindi dhidi ya Yanga Princess, na laiti kama tungechukua ushindi manake ni kwamba tungekuwa tumewaacha mbali zaidi, tungekuwa tumepita zaidi ya alama 8 ambazo tunaamini wasingeweza kuamka na kuja kutufikia. Kwa hiyo kwa sare hii ya leo sisi kama Simba tunahesabu kama tumepoteza, tumefungwa, tumefeli kweli kweli, kwa sababu malengo yetu ambayo tumejiwekea hayajafikiwa. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba tunaondoka hapa uwanja Uhuru tukiwa na masononeko makubwa, kwa sababu hatujapata kile ambacho tulistahili kupata. Lakini yote kwa yote ndiyo football, ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Unapaswa kupokea ulichokipata na uangalie wapi ulikokosea. Hii leo ukiangalia mahala pekee ambapo tumefanya makosa ni kwenye eneo la goalkeeping. Goli ambalo limefungwa si goli la kufungwa mlinda mlango kama Gelo ambaye unaamini kabisa ana experience kubwa, ana exposure kubwa, ndio kipa ambaye ametupa mataji mengi Simba Sports Club, ndio kipa ambaye amefikisha Simba nusu finali ya CAF Champions League. Lakini kwenye football huwa inatokea unafanya kosa moja na kosa hilo linakuadhibu na linaadhibu timu kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea matokeo hayo na sasa tunaangalia mechi inayofuata.
Okay, semaji, kwa sasa tunafahamu timu ya taifa ipo kule Misri kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Uganda, lakini kuna wachezaji ambao hawakuitwa, ukiachana kina Chama ambao wameitwa timu ya taifa, kina Sakho walioenda kule Senegal, kuna wachezaji ambao wapo hapa. Tumemwona Baleke leo. Vipi hali ya wachezaji ambao wako hapa na mpaka sasa kambi inarejea lini?
Kwa sasa wachezaji wetu wako mapumzikoni, wanakula maisha, wanafurahia ushindi wa goli 7-0, wanatembea Dar es Salaam, wana enjoy kuiangalia Dar es Salaam kwa sababu imekuwa ni mishike mshike hapa na pale, nafasi haipatikani. Lakini hii leo baada ya kumnyonyoa Horoya goli 7-0, tumewapa mapumziko ya takriban siku 3 siku 4, na tarehe 23 nadhani itakuwa ni kesho tarehe 23 rasmi tunarejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca, mchezo wa mwisho wa ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo kesho wale ambao hawapo kwenye majukumu ya timu ya taifa watawasili mazoezini Bunju na kuanza mazoezi na kurejea nyumbani. Wakati huo huo tukiwavutia kasi wale ambao wapo kwenye majukumu ya taifa, wakishamaliza mechi zao na wao watajiunga na timu, na kuna uwezekano mkubwa sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba wakajiunga na timu kule kule Morocco, kwa maana kwamba kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam na hawa ambao wapo hapo kwenye majukumu ya timu ya taifa na wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa watajiunga na Simba kule nchini Morocco. Baada ya hapo tarehe 31 usiku wa manane na shuka dimbani dhidi ya Raja Casablanca na kwenda kumwagilia moyo mechi ya mwisho, tukisubiri kuangalia nani tunaletewa kwenye robo finali.
Semaji, ni kama mmekuwa ni watu wa kuvunja rekodi kila siku, wachezaji wanne kwenye kikosi cha wiki cha CAF Champions League.
Inaonekana mlikuwa na maswali yenu ambayo mnatembea nayo, amuulize kabisa kuhusiana na Simba Queens.
Simba Queens si wameshinda.
Au tushamaliza? Swali moja tu
Tutaendelea nao.
Tutaendelea nao hivi punde.
kesho au?
Hapa hapa.
Tumeweka rekodi ya kwanza barani Afrika kuingiza wachezaji wanne kwenye kikosi bora cha wiki Cha CAF Champions League, mashindano makubwa kabisa barani Afrika. Ameingia Sadio Kanouté, ameingia pale Clatous Mwamba Chota Chama, na Chama ndo anaishi kwenye hicho kikosi, maana hii ni mara ya pili mtawalia, lakini vile vile yuko Jean Baleke pamoja na Shomari Salum Kapombe. Inonga Baka amefanywa sub, alikuwa wiki iliyopita, wiki hii ameingia mwingine. Hii ni kuonesha kwamba Simba tuna timu ama tuna wachezaji wenye class ya Kiafrika. Kila siku ninasemaga ule ubora wa Kiafrika, ili ufanye vizuri lazima uwe na wachezaji wenye hadhi ya Afrika. Ndio wachezaji ambao tuko nao Simba Sports Club, na ndio maana tumeweza kuingiza wachezaji wanne kwenye kinyang'anyiro kwenye kikosi bora cha wiki. Lakini vile vile tumeingiza wachezaji wawili kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa wiki, yuko pale Kanouté pamoja na Chama. Lakini tumetoa goli bora la mashindano la Clatous Mwamba Chota Chama. Kwa hiyo hii haiji bahati mbaya, na imekuwa ni kwa wiki tatu mfululizo. Mechi ya Vipers tulitoa watu, mechi ya Vipers hapa tumetoa watu, na mechi ya Horoya tumetoa watu. Hii haiji hivi hivi, hii inakuja kutokana na ukweli ya kwamba tuna class, tuna wachezaji wenye hadhi ya Kiafrika, tuna wachezaji bora, tuna wachezaji ambao CAF wako zao Misri huko, lakini wanaona pale kuna Kanouté, mweke namba pale, pale kuna Chama, pale kuna Kapombe, pale kuna Baleke, waweke hao kwenye kikosi bora cha Afrika. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajifikia fahari kubwa kuwa na aina hiyo ya wachezaji.
Okay, semaji, lakini wapo wanaopongeza kutoka nyanja mbalimbali, lakini pia wapo ambao wanasema mbona kama kuna kameramani wa Simba pale ndo anaposti. Hivi nyinyi mnavipokeaje? Maana pia wao wanatakiwa wajifunze na kupata hizo marriage kimataifa.
Simba tuna wachezaji wenye mvuto ambao hata CAF wanapenda kuona wanajihusisha na watu wenye mvuto. Kwenye peji ya CAF ukimposti pale Mohamed Hussein Tshabalala, peji ya CAF ina waka waka. Kwenye peji ya CAF ukimposti pale Henock Inonga Baka, peji ya CAF ina meremeta. Kwenye peji ya CAF ukimweka pale Aish Salum Manula, mlinda mlango mwenye clean sheet tatu mtawalia, peji ya CAF inakuwa inasambua namna hii. Kwa hiyo CAF wanatupenda, yes, na very soon mtaniona napostiwa pale na CAF, msemaji bora wa CAF Champions League very soon.
Tarajia hilo hivi karibuni.
Yaani hili limekujaje? Walikutumia barua ama ilikuwa
Kazi yangu wanaiona CAF. CAF wanafuatilia mambo. CAF wameona na Afrika Mashariki, dunia.
East Africa hiyo?
Kwa hiyo wameona wakasema, Tanzania kuna mtu anafanya kazi nzuri sana, anastahili kuwa msemaji bora wa CAF Champions. Kwa hiyo very soon nimetoa siri.
Exclusive hii.
Nimetoa siri.
Labda kuna wale wachezaji ambao wameitwa na timu ya taifa, lakini tungependa kusikia wanakuja moja kwa moja Morocco ama watarudi hapa.
Kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu timu inatarajia kuondoka wiki ijayo na nchi nyingi zitakuwa bado hazijacheza mechi za marudiano. Timu nyingi zinacheza kati ya tarehe 28, 29 pamoja na 27. Simba tutaondoka kabla ya tarehe hizo. Kwa hiyo tukishaondoka tutaondoka na wachezaji wote. Kwa hiyo wale ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, wale watajiunga na timu kule kule Morocco.
Msemaji, baada ya kutinga hatua ya robo finali, wapo wale ambao wanahusisha Simba kwenda kukutana na Mamelodi Sundowns. Simba Queens michuano iliyopita kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake walitolewa nusu finali na Mamelodi Sundowns. Unatuma salamu gani kwa wale ambao wanasema kama mkipangwa na Mamelodi mmekwisha?
Sisi wale Mamelodi tunawamudu kabisa. Wale Mamelodi sisi ni saizi yetu kabisa. Sio tu Mamelodi, Wydad Casablanca wale ni saizi yetu kabisa. Tunaweza kucheza nao home and away, matokeo yataamua. Esperance de Tunis nao wale ni saizi yetu kabisa. Raja Casablanca ametufunga, lakini Raja Casablanca na yeye ni saizi yetu kabisa. Kwa hiyo timu zile tatu ambazo huenda mmojawapo tunaenda kucheza nao, tunakwenda kupangiwa nao kati ya Mamelodi, Wydad ama Esperance, hawa watatu sisi tunaweza kabisa kuruka nao dance, hawatusumbui hata kidogo. Tunawaheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, zimefanya makubwa barani Afrika, lakini sisi kwenye dhamira yetu Ya kutaka kuliteka soko la Afrika, kutaka kutawala soka la Afrika, ni lazima tucheze na watu kama hao. Wakati tunapangwa kucheza na Al Ahly, Simba tulikuwa dogo sana kwenye Champions League, lakini na ukubwa wake Al Ahly tukamchezesha dance Benjamin Mkapa, akala kimoko kwake, akaenda kutufunga moja kwa tabu kweli kweli, na msimu huo akaenda kuchukua ubingwa wa Champions League. Tunapangwa kuchezwa na Raja Casablanca hapa, RS Berkane, tukampelekea moto hapa kwao, akaenda akatufunga goli mbili kwa bila, akaenda akachukua ubingwa Afrika. Sasa kama hawa tuliweza kucheza nao tukapata matokeo hayo, kwa nini Simba hii leo tuanze kuwa na mashaka mashaka na Mamelodi, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Wydad, tuanze kuwa na mashaka mashaka na Esperance? Simba tunasema tupeni yeyote yule. Sisi Simba tuko tayari. Unapohitaji kuwa mkubwa ni lazima uweze kucheza na mtu yoyote yule. Kwenye ndondi wakati Dullah Mbabe anahitaji kutawala ngumi za Tanzania, alikwenda kumpiga Francis Cheka aliyekuwa moto kweli kweli. Maana yake ni kwamba ili uweze kutawala eneo lazima uweze kumpiga yule mkubwa wao. Ili uwe nyampala wa jela lazima umpige bwana jela. Kwa Simba Sports Club tuko tayari, yoyote yule tuko tayari kucheza naye, tuko tayari kucheza nao. Kwa hiyo watuletee Mamelodi, watuletee Wydad, watuletee Esperance, hata kama wataona tabu waturejeshee Raja Casablanca. Hayatatokea kama yatokea mara ya mwisho.
Kwa hiyo hii ni salamu kwa CAF, lakini pia salamu kwa timu zote ambazo mnakutana nazo.
Kafu wala hawana pressure. Ehe, onye pressure ni sisi huku wenye roho mbaya ndio kila saa Mamelodi mara sijui nani. Ehe, sisi hatuna mashaka hata kidogo. Wakati tuna qualify kwenda kucheza Champions League, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kukutana na watu wa aina gani. Tungetaka mchekea mchekea, tungekwenda kucheza kwenye kombe la shirikisho. Kule ndio kuna wafu wengi wanazikana. Lakini kwa kuwa tulihitaji ushindani, tukasema wacha tubaki kwenye Champions League. Tungeweza baada ya kuwatoa nani wale, kuwatoa Nyasa Big Bullets, mechi iliyofuata na Di Agosto tungeweza kufungwa ili turudi kwenye kombe la shirikisho tuje tukutane na wafu huku. Lakini tukasema hapana, lazima tubaki kwenye kombe ambalo sisi kama Simba tuna uwezo wa kushindana nalo. Kwa hiyo tuko pale kwenye Champions League tukitambua kwamba tunakutana na wakubwa wenzetu na tuko tayari, hatuna mashaka hata kidogo. Hata CAF akisema bana, round ya 6 msicheze, tuanze robo finali tarehe 31, sisi tuko tayari.
Ahmed, huku mitandaoni kumejaa takwimu na hisabati nyingi na hisi hata wewe umeziona. Kama semaji, kumekuwa na taarifa kwamba Simba wanapata hela nyingi katika michuano hii, mara watani zenu Yanga wamepata hela nyingi. Tupe statement yako kama semaji. Simba mmepokea kiasi gani ama bado mnatarajia kupokea kiasi gani? Kikubwa ama kidogo?
Kwanza lazima tujue fedha zinazozungumziwa hapa ni za nini? Ni fedha za udhamini ama fedha za zawadi? Kwa hiyo alioanzisha mada lazima aweke wazi fedha za kitu gani. Kwenye fedha za zawadi, Simba tunapata fedha nyingi kwa sababu tunashiriki mashindano makubwa. Hela yetu tunayopata ukigawanya mara mbili, unazipa timu mbili zinazocheza robo finali ya kombe la shirikisho.
Hela
Hatujasikia. Hata hebu rudie.
Fedha yetu tunayopata kwa kucheza robo finali, kwa kufuzu robo finali, ukizigawanya unawapa timu mbili zinazocheza kombe la shirikisho.
Hatua gani ya makundi?
Hii ya robo finali.
Kwa hiyo wanaotoa hesabu zao kwamba Simba hajapata hela hiyo kubwa kiasi.
Sasa mimi siwezi.
Semaji, mapumziko mpaka lini?
Tarehe 23 ni kesho eh? Yes. Kwa kesho kikosi mapumziko ya 7. Bado sana.
Bado
Msemaji, sijajua kama hilo umeulizwa.
Bado sana.
Kama umeulizwa sawa, unaweza usilijibie. Tumeona yanaendelea kwenye tuzo za wachezaji wa wiki, duru la 4 Chama, duru la 5 Chama pia yumo, wachezaji wanne wameingia kwenye kikosi cha CAF, lakini pia wanawania wachezaji wawili goli bora pia. Hii naam kaka.
Endelea, unauliza mimi.
Hii manake nataka tuambie hii tafasiri kwenye mashindano haya na ubora wa kikosi cha klabu ya Simba ambako kuna wakati mlikuwa mnarushiwa maneno kwamba hamperform kwenye ubora wenu. CAF wanawapendelea.
Kuna kutazama mpira kitanzania na kuna kutazama mpira kwa jicho la CAF.
CAF akituangalia wanatuona sisi tuko bora kweli kweli, alafu kuna Mtanzania akituona anatuona tuko hohe hahe. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Sasa sisi tunakwenda na CAF, ndio ambao tunahusika nao. Chama ndio mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Anaweza akashindana kidogo akachuana na kina Peter Shalulile wa Mamelodi, yes, lakini kwa ubora Chama ndiye mchezaji bora sio faa. Kwenye kila kikosi cha CAF kikitoka Chama yumo. Kila goli bora likigombaniwa Chama yumo. Tafsiri yake ni kwamba Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League mpaka muda huu. Nazungumza na wewe ndugu yangu Isike, na ukawaambie Watanzania kwamba kwa mujibu wa semaji la CAF, Chama ndiye mchezaji bora wa CAF Champions League 2022-2023. Sisi kama Simba tunafahamu ya kwamba tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora in terms of experience, lakini vile vile in terms of quality.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.